Mwakumbuka kazi zilizokuwa gazetted last year za inspectorate, mwezi wa tano zilikuwa gazetted. Vijana wengi wali apply na vijana wengi walikuwa wamefanya Kenya Youth Service na wameserve this nation for a span of 4 years without salary. They served this nation for a span of 4 years for them to be able to get a certificate, for them to be able to be recognized one day. But walipo apply wakaitwa interview, ile bias na ukabila uko ofisini kwa Abdulswamad ulicheck in. Abdulswamad, una shida ya ukabila, achana na ukabila katika ofisi yako. Remember one thing, Abdulswamad, hukupigiwa kura na wanati wako wa Mvita, wa Bondeni na huku sehemu zingine. Watu waliokupigia kura ni Wakamba, Wakikuyu, Wakisii, wanani. Umejaza ukabila, Abdulswamad. Kijana wameserve miaka 4, they come to your office, wanafanya interview, wanapita interview, kitu wamekosa, wanakosa kazi kwa sababu hawana pesa, hawana connection na kabila linalotakiwa silo. Abdulswamad, wache ukabila. Tuliposikia unaanza kujing'oa nyumba kuu, mimi nimefurahi. Niliposikia unatoka nyumba kuu unataka kusimama wewe kama wewe, nimesikia raha. Nikajua Abdulswamad akijitoa katika minyororo ya nyumba kuu atakuwa gavana mzuri. Abdulswamad, ukimanage kujitoa kwa gavana, kwa nyumba kuu walokuleta kwenye kiti, ujing'oe katika hizo nyororo, utakuwa gavana mzuri. Lakini kuna kitu kimoja, ndugu yangu, kinakuharibia: ukabila. Abdulswamad, wacha ukabila, watu wote si weupe. Everyone is represented in the law and you are sworn to serve Kenyans according to the law. What you are doing is not right. Ukabila wako unaonekana kila mahali. You are true, you are so tribalism. You are so ethnics based. Hiyo tabia unafaa uache, Abdulswamad. Mombasa hatuna huo ukabila sisi. Kaunti zingine ziko, lakini Mombasa achana na hiyo puuzi uko nayo. Ukiacha hiyo, ndugu yangu, we are going to root for you. Alafu make sure nyumba kuu umetoka for good.
Na sisi tuko hapa bana, tunataka kumshukuru Abdulswamad Sharif Nassir. Kuna watu wapelekwa, njoo baga, kuna watu wapelekwa Dubai, sijui wapelekwa wapi, ndo wakapeleke magari sijui nini na nini. Leo sisi tuko hapa na tumenapawa kazi, fomu hizi tushajaza, au sio? Ndani ya Mombasa kazi zetu hizi hizi, ule ule mshahara utakaopawa kule, sisi twapawa hapa hapa. Kwa hiyo tunasema hivi, shukrani, afwan, Mungu akujaze kheri.
Amen.
10 bila dhiki. Njoo ndani uangalie, njoo ndani.
Amen.
Na hii ni inspectorate peke yake. Njoo, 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 njoo ndani, njoo ndani. Tuko naye boss lady hapa.